Na mtazamaji wa Channel 10, karibu sana kwenye habari za michezo na burudani. Msomaji wako ni Moses Mutente. Serikali imefungua njia kwa wadau mbalimbali nchini kuwahamasisha wanawake kushiriki kwenye nafasi tofauti za kimichezo, zikiwemo kuwa viongozi wa michezo, waamuzi, lakini pia kuwa wachezaji. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Nafasi zingine ni wanawake waamuzi, wanawake madaktari na wanamichezo wanawake wawekezaji katika michezo. Yote haya yanalenga kuongeza wastani wa ushiriki wa wanawake michezoni, ambapo kwa mujibu wa takwimu zilizopo ni idadi ndogo sana ya wanawake ambao wamejihusisha na michezo nchini ikilinganishwa na ushirikiano wa wanaume. Katika mipango yake, serikali kupitia Baraza la Michezo imetoa rai kwa jamii kuanzia ngazi ya familia kutoa fursa kwa vijana wa kike kujitokeza kucheza, lakini pia kuwataka wanawake kujitokeza kwa kujiamini kushiriki katika nyadhifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia ikivitaka vyama vya michezo nchini kuweka nafasi kwa ajili ya wanawake.
Sasa kwa nini? Kwa sababu moja, hawajapata hamasa, lakini wengine hawajui kama wanaweza kufanya, bado wana ule mfumo wa kuwaogopa wanaume katika shughuli zetu. Kwa hiyo sisi tunachukua nafasi, tunawaelimisha, tunawahamasisha nao wajione wanao wajibu wa kuliendeleza taifa hili.
Kuhusu hilo, Channel 10 ilifanikiwa kuzungumza na baadhi ya wanawake viongozi ambao ni wadau wakubwa wa michezo hapa nchini, ambao walikutana kwa ajili ya kujadili namna bora ya kuimarisha chama cha michezo cha wanawake TAUSA, ambacho kwa muda mrefu kimekuwa kikihamasisha wanawake kushiriki kwenye michezo.
Mwaka kesho, mwaka 2018, kutakuwepo na kongamano la 7 la michezo na wanawake la dunia, litafanyika Afrika na litafanyika Botswana, na huko Botswana ni Afrika. Sasa tunatumia fursa hii pia kuwahamasisha wanawake kushiriki kikamilifu kwenye kongamano hilo.
Lengo letu kubwa hapa ni kutoa hamasa na kujaribu kuwaelimisha wanawake wa Tanzania kwamba michezo inachezwa na jinsia zote. Kwa sababu tukirudi nyuma kidogo huko, unaweza kujua kwenye historia kwamba watu huwa wanaamini kwamba michezo sio tu football, michezo yote inachezwa na wanaume.
Hapo unaposema uongozi ndio kwenye issue ya decision making. Sasa hatupo kwenye decision making, tutawezaje kunyanyuka kama decision making ni wanaume peke yao?
Kisa Mwepiana, Channel 10, Dar es Salaam.